Kama ndo kwanza unaifuatilia taarifa hii, na ripoti inaitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutoka katika kijiji cha Mbuguni wilayani Arumeru, ambapo tunamstiri mwanadada mmoja anafahamika kwa jina la Mruti Mmasi, mama wa watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Patrick, mtoto wake wa pili anaitwa Patricia. Mama huyu alizaliwa mwaka 1980 na kufariki mwaka huu mwaka 2021. Alitoweka nyumbani kwake tarehe 11 mwezi wa 12, na baada ya kutoweka akakutwa amekufa au amefariki tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021, yani mwezi huu mwaka huu, nyumbani kwake, na mwili huo ulikutwa kwenye shimo la choo kwa maana ya chemba ya maji taka. Na hadi hivi sasa ni mtu mmoja tu anayeshikiliwa kutokana na kifo chake, ambaye ni mtoto wake wa kumzaa wa kwanza anayefahamika kwa jina la Patrick. Yeye ndiye anayehisiwa kuhusika na kifo chake. Mama huyu alikuwa ni mfanyabiashara wa madini na tumeangazia maisha yake kwa maana ya wasifu, tumeangazia maisha yake kuanzia siku ya kwanza tulikuwa tunaripoti taarifa yake. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kumsitiri wilayani ya Arumeru, na wachungaji wametoa neno la kuwafariji wafiwa, lakini neno la mchungaji Isanja ndio lilovuta hisia kubwa sana ya waombolezaji, ambapo alidai kwamba ukimwaga damu ya mtu lazima itakudai na lazima utalipa. Hebu tumsikilize hapa.
Ya mwanadamu yeyote yuko ndani ya mikono ya Mungu. Hata kama ataondoka lakini bado yuko na Mungu. Hata kama anafanya nini lakini ataondoka. Pamoja na yote Mungu yuko pamoja naye. Nataka nikwambie, chochote ninachokifanya nitapokea kwa mikono yangu. Na wewe unachokifanya utapokea kwa mikono yako. Na damu ya mama yangu huyu Mungu atadai. Mungu atadai. Ndio maana Zaburi ya 14 mstari wa 4 anasema ninyi mlao watu wangu kama mikate, ina maana hamumtaji Mungu. Na watu hawali chai asubuhi bila mikate. Na kitafuno ni muhimu maana kinatengeneza mazingira ya kuendelea kuishi, sawa. Lakini unapokaa hapa duniani jifunze kutenda mema. Jifunze kutenda nini? Ili mema yafanye nini? Ili mema yakutunze. Ili baadaye yale mema yakaendelee kutunza wengine walioko nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe. Najua usubiri injili ya kuambia watu maneno mepesi mepesi, maana na watu sio wepesi, watu ni wazito. Maana watu wanafanya mambo mazito. Sio kila mtu unayemwona anavuta bangi unafikiri anataka kuvuta. Kuna mtu pembeni yake anaye huyo ndiye anayedai damu. Sikiliza, mimi nafikiri nilikuwa nahubiri kwenye msiba mmoja, nikasema historia ya mtu kama ilivyo isomwe hivyo. Kama ni mlevi asomwe hivyo. Kama ni mganga asomwe hivyo. Kama ni mwaminifu asomwe hivyo. Kitu unachokifanya, ninachokifanya nitakipokea kwa mikono, sio kwa miguu. Mfanye mkono wako hivi. Damu ya mtu unapoimwaga, hata kama hakuna shahidi, Mungu analipa.
Hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wa madini mkoa wa Arusha. Dada yetu Ruti alikuwa mfanyabiashara mwenzetu. Kwa kweli tasnia ya madini imepata pigo kubwa sana kumpoteza mpendwa wetu. Ruti alikuwa mfano sana katika tasnia ya madini. Alikuwa ni dada mnyenyekevu. Alikuwa dada mpenda watu. Alikuwa msikivu sana. Hata katika chama chetu cha madini alikuwa ni mtu mwepesi sana, hata unapomhitaji kwa ushauri alikuwa mwepesi sana wa kuja bila kuchoka. Kwa hivyo tasnia ya madini imempoteza mtu wa maana sana. Kwa kweli tunaungana na familia katika kuomboleza kifo cha dada yetu Ruti. Lakini neno la faraja ambalo ninakusudia sana kuacha katika familia hii, familia wajue kwamba binadamu katika maisha haya ni mpitaji tu, ni mpita njia. Tuko safarini, ni sawasawa na basi linatoka sehemu moja kwenda nyingine. Kila kifo kinakuwa na sababu, lakini lazima mapenzi ya Mungu yatimie. Dada yetu ameondoka. Mmemsikia mchungaji alivyosema kwamba maisha ya Ruti yalikuwa ni maisha ya mfano sana, lakini Ruti ameondoka. Mimi na wewe ambao tumebaki tuna kila sababu ya kutengeneza maisha yetu Ili basi siku moja tuungane na Ruti katika ufalme wa mbinguni. Baada ya kusema maneno haya, basi tuendelee kuiombea familia ili Mungu awape ustahimilivu katika kuhimili katika kipindi hiki kigumu. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Tuma niwaambie ndugu jamaa na marafiki, mama na kaka na dada wa mfiwa, poleni sana. Wilaya imeondokewa na mtu, ni mwana maendeleo, lakini vile vile akasema anaomba Roho wa Bwana awalinde. La pili, amenituma akaniambia kuna swala la ugonjwa wa corona tusilipuuzie. Nchi iko kwenye wimbi la 4. Ameomba sana wananchi tuchukue tahadhari. Kuna afua mbalimbali zimeshachukuliwa na serikali ikiwepo chanjo, na ukweli mvua zinavyoendelea kunyesha ndivyo ugonjwa unavyoendelea. Kwa hiyo anaomba tujikinge na ugonjwa huo.
Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Ruti Mmasi, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.